Tima, Tamima, binti, sijui nikuiteje.
Unaniita unipeleke wapi?
Yaani nakuita tu ndio nikiqualify hewani.
Hello.
Uko aje?
Niko salama, wewe?
Mi niko poa, naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tunakupigia simu kutoka Radio 47.
Ehe.
Unaendeleaje?
Niko salama, wewe?
Mi niko poa, mtu wa kike kaka.
Ndio.
The last time niliwasiliana naye, nilimpatia kazi ya kunitengezea keki.
Ndio.
Ilikuwa tuna launch samaki kuu.
Ndio.
Remember?
La ile time.
Akatengeza keki ya samaki bro.
Ehe.
Eish.
Beautiful stuff.
Yaani bwana unajua.
Eh.
Unajua.
Asante sana.
Hivi tunavyoongea uko maeneo gani?
Niko nyumbani. Hapa Nairobi tu.
Ando Wadigo waliotoka kwao wakaja kujichanganya mjini na wakatoboa.
Wacha tutafute mjini.
Tamima si Mdigo. Si Mdigo.
Nani?
Tamima si Mdigo.
Eh?
Naam.
Nini?
Ah.
Mimi si Mdigo we, babangu akusikie na ni Mmeru atakukata.
Yeye akisikia tu jina binti afikiri mabinti wote Wadigo. Watu bwana.
Baba yake atakuja nitakukata na ashanikata.
Binti.
Babangu atakukata.
Binti.
Eh?
Wajua na ex wake yaitwa Binti UK. Alikuwa amemzuzua sana pale maeneo ya Mbwani.
Eh, unadhani sisi wote ni wa huko? Anadhani sisi wote ni wa huko? Wewe.
Yaani kuna Wameru wanafanana hivi?
Ah.
Okay.
Wameru hujawaona tu.
Hujatembea.
Okay.
Hujatembea Bili. Eh?
Yaani hii mpya hii.
Kweli?
Eh.
For real, for real.
Mimi nilikuwa najua huyu kutoka maeneo ya pwani kule.
Maganyakulo.
Eh.
Ah.
Lakini kachanganyiwa, si Mmeru pua huyu.
Kuna uninio ukamba ukamba mahali ukitui kitui.
Ah, that's why. Make sio kala za Meru hizi.
Ehe.
Ala.
Eh.
Kwani Meru kuna kala gani? Mira.
Nasemaje? Binti. Karibu sana ndani ya Radio 47.
Ehe. Asante.
Kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau.
Kinaitwa nini?
Hii si ya kusahau.
Ehe.
Je, ni nini maishani mwako ambacho hujawahi kukisahau tangu uzaliwe?
Umaskini, tuanzie hapo.
Ehe.
Umaskini.
Umaskini.
Eh.
Cheza mwenzangu, cheza lakini usichezee umaskini.
Naam.
Wasema umekapitia.
The fact, kwa sababu sisi tumelelewa kwa umaskini,
Naam.
Mm.
so I can speak from experience, kwa sababu sisi, yani unaona hata umaskini wenyewe uko na levels.
Mm.
Si kila maskini tu ni maskini. Kuna maskini ambaye hana chakula, kuna maskini ambaye hana nyumba, unaelewa?
Mm. Mm.
Hata umaskini yenyewe iko na levels. So the fact that sisi tulikuwa hapo at the bottom of the food chain,
Yaani hohehahe.
tulikuwa chini kabisa. Unaona, yani mikutano za familia zenye watu wanachanga 500 hatuitwi
Naam. Kwa sababu hamna.
kwa sababu tutapata 500 ya kuchanga ama 500 ya kula.
So wanaona wakiwaambia mchange 500 na stress.
Nyinyi msilete umaskini wenyu hapa, mtakuja hata nyinyi ndio mseme hii 500 mpatiwe nyinyi.
Hii.
Wasema ilikuwa mnaambiwa kwamba msicheze na hao watawaambukiza umaskini.
Ehe. Sisi tulikuwa tunawekwa tu, hata tulikuwa tunawaona tu wakipita zao wakienda hizo mikutano, wenyewe tunakaa tunatulia, kwa sababu wenyewe kikweli hata tukiitwa 500 hatuna.
Mtatoa nini? We.
Binti, maisha pale Nakuru yalikuwaje chini ya mwamvuli wa Mzee Muhammad, mtu wa maana kabisa?
Ehe. Babangu mimi naweza nikasema kitu moja, yule mzee ametupambania kwa kweli.
Naam.
Ametupambania kabisa, kwa sababu hatujawahi kufukuzwa shule kwa sababu ya school fees. Hatujawahi kufungiwa nyumba. Okay, nyumba kidogo, kuna time karibu kidogo tufungiwe, lakini hatujawahi kufungiwa.
Mm.
Alikuwa anauza sambusa, anazungusha mitaa, anauza shilingi 5 5.
Mm.
We.
Na ilikuwa it's a family business, so ilikuwa sisi hatuna sijui mambo ya sijui ati sijui luxury ya kucheza cheza sana.
Mm.
Ni utoke shule uingie, umewekwa department, kama wewe ndio utatengeza mfuko za sambusa, kama wewe ndio utafunga, kama wewe ndio utatumana.
Mm.
Kila mtu alikuwa hapo. Watu walikuwa hawajaandikwa kazi, hii kazi ilikuwa inafanywa na sisi sisi.
Mm.
Ehe, sasa yeye naweza nikasema kweli kutupambania, ametupambania kwa sababu kuuza sambusa shilingi 5 na analea watoto 4 si mchezo, na ametupeleka sote shule.
We.
Mm.
Japokuwa nyumba ya matope hivyo hivyo, lakini tulikuwa ndo tunastirika,
Mm.
unaona.
Naam.
We.
Lakini sasa kitu moja yani ni mpaka leo na ukubwa hii, na naishi kwenye kwangu hakunyeshi saa hizi, lakini Mbaru kila kukinyesha Napata ile trauma, naangalia angalia nione kama kuna maji inaingia ndani, kuna
Kavuja.
Kutavuja.
mahali ehe, because pale nyumbani maji ilikuwa inaingia, ilikuwa yani ni lazima maji
We.
Ni kawaida yani kukinyesha tu maji yataingia.
itaingia. Wacha wewe na unajua inaingilia yani drainage, because drainage ni mbaya, itaingilia yani kutoka kwa mtaro itaingia ndani, hiyo itaingilia yenyewe chini, alafu juu kwenyewe kunanyesha.
We.
Sasa ilikuwa kukinyesha, mnahakikisha mmetoa mattress kwenye kitanda, msimamishe kwa kando, kwa sababu on the bed itanyesha, yani iloeshe kitanda yote,
Eh.
Naam.
We.
unaelewa?
Ndio.
Eh.
We unacheka.
Juzi nimeona mumemjengea mzee na mama nyumba.
Ehe.
Nyinyi kama watoto wa mzee Muhammad inawafanya mnafeel aje kwamba mmemtoa mzee katika kile kibanda chake cha udongo na mkamweka kwenye state of the art house? Beautiful stuff.
Unajua sometimes huwa hata tuamini kama umefanya kitu kama hiyo, umewahi kaa alafu unaona kama unaishi maisha ya mtu mwingine.
Mm.
Yani sometimes huwa tunakaa hivi yani unaangalia unaona hauamini, kwa sababu hata mara ya kwanza mimi Asha akinipigia simu akiniambia twende tukamnunulie baba shamba, mi namuuliza twende tukamnunulie baba shamba, mi sina pesa. Ananiambia mimi sijakuuliza kama uko na pesa, mimi ninaye, twende.
Okay.
Mimi nikamwambia sasa hapa kwa kujenga ni kama mwenzangu, mimi nitakukuta mbele hapa, hela yangu itakukuta mbele, itabidi tuanze hivyo hivyo. Yani tukitoka tukienda kununua shamba, and she bought the shamba cash money.
Wow.
Tulifika tukaona shamba tukapenda tukaelewana, ikakuwa semeni pesa inawekwa wapi, ikatransferiwa.
Wow.
Yaani hiyo siku babangu alikuwa analala na ile cheti ni kama mtu amepatiwa. Unaona vile sijui
Maskini.
mkimbiaji akikimbia akipatiwa gold medal vile analala naye kwenye shingo.
Yeah. Yeah. Wow.
Babangu yani alikuwa anaangalia, haamini ati jina lake liko kwa cheti, ati yeye ako na title deed, yeye ni land owner.
Title deed. Ye ni land owner. Yani alikuwa we, bwana, ni blessings upon blessings.
Unacheza.
Correct.
Na sasa unaona saizi mwenyewe ako kwa a four bedroom house.
Ana enjoy. Gated community.
Four bedroom all in suit.
Wow. Bwana Tima, thank you so much for talking to us about Radio 47.
Asante.
Endelea kupambana, manake sisi wengine tuko hapa hapa mjini tunapambana, manake tunajua nyuma kiza kinene. Kwa hivyo watu wache tupambane, na nyinyi mnaolazimisha kuturoga, bwana, hamujui
Lazima tupambane. Wakituroga wajua wameroga familia kwa sababu tunategemewa jamani.
pigo tena zaidi. Na wale pia wanajaribu kuniconfuse kama kina Grace Torotich, mukinichanganya kijiji kizima kimeenda. Ah.